Naomba nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana, lakini nukta ya mazungumzo yangu ya leo ni takribani nukta nne. Nukta ya kwanza ni kupongeza na kuwashukuru baadhi ya watu. Tokea nimalize ziara yangu fupi ya mikoa niliyobahatika kupita, niliingia Dar es Salaam tarehe 5 mwezi wa 7. Tarehe 6 nilikutana na baadhi ya watu na nikaanza kuwapa vitamini C inayotokana na asili ya miti. Watu niliobahatika kuwapa na waliobahatika kutumia kwa maelekezo ni watu 49. Katika watu 49 tumepata mstari mmoja. Takriban watu toa watu wanne. Watu wawili Dar es Salaam, mtu mmoja nimekutana naye leo Iringa na mtu mmoja nilikutana naye jana, lakini yeye tulipima dakika 20 na kimvuli kiko wiki. Kwa hiyo waliokuwa bado kwenye watu 49 ni takriban watu watano waliofuata masharti au utaratibu, hawakupata mstari mmoja. Wawili watatu mstari yao iko wiki. Mwanamke mmoja mwenye uzito mkubwa zaidi kilo 100, mwanaume mmoja, ambao hawa tumekubaliana tukutane nao siku Alhamis jijini Dar es Salaam, na mwanamke mmoja tumekutana naye leo mkoani Iringa. Nilifika jana Iringa kwa shughuli maalum, nilipomaliza shughuli maalum nikamtafuta na kweli amekuja hoteli niliyofikia na tumepima, tumepata mstari miwili. Kwa hiyo watatu mistari iko miwili, iko wiki, na mmoja ambaye anatimiza wanne mstari yake uko hafifu sana, kiasi kwamba kwa uzoefu wangu na kwa taaluma ya HIV hatuwezi kumwita ni positive. Tunatakiwa tumpe miezi 3 ili tujiridhishe itareact haraka na itaonesha mstari uko medium au uko strong. Kwa hiyo kwenye watu 49 kasoro mtu mmoja tufikie watu 50, na hatujamaliza mwezi wala siku 15. Dozi ni siku 6 mpaka 9, lakini hatujafika huko. Nini ninachotaka kusema? Nukta yangu ya kwanza ni kuwashukuru. Ingelikuwa wao hawajaniambia TR Msigwa hatujafanikiwa, maana yake tungepata matokeo haya ndani ya mwezi mmoja, siku kadhaa za mwezi kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 29. Ni watu wanne tu ambao nao tulikuwa mmoja tuthibitishe leo jioni, kumbe kipimo kilikuwa hakipo, ambao tumezidisha nguvu ya vitamin C ili tupate jibu yake leo, lakini bahati mbaya hatukupata kipimo. Kwa hiyo hili ni jambo namshukuru Mungu, lakini nawapongeza wao kuniambia TR Msigwa hatujafanikiwa. Tumepata jawabu zuri na tuna kila sababu ya kujivunia. Hiyo ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu siku ya leo, nikiwepo mkoani Iringa.